Baba, asante katika neno lako tunaloliendea sasa, ukaseme nasi katika jina la Yesu, amen. Leo nataka ni wind up, leo nataka ni wind up, nimalizie vitu vilivyomsaidia Daudi kuweza kutawala, kwa sababu kuanzia Jumapili ijayo nataka kuanza new series au mtiririko mpya wa masomo utakao kusaidia. Kwa hiyo nataka tuangalie au tumalizie pale tulipoanzia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na 18. 17 na 18. Tuliangalia vitu vitatu kwenu ninyi watu wa Kiswahili, ibada ya Kiswahili, ibada ya Kiingereza tuliangalia vitu vitano. Haleluya, vitu vitano. Kwa hiyo leo nataka ni wind up kwa kumalizia ili kuweza kuona ni vitu gani vilimsaidia Daudi, kwa sababu mwaka wetu huu ni mwaka wa kuoccupy, mwaka wa kutamalaki, mwaka wa kutandawaa, mwaka wa kumiliki kila mahali, mwaka wa kujaza na kuwepo kila mahali. Sasa nikasema huku kujaza na kumiliki kila mahali sio jambo tu inayotokea automatic. Kuna vitu vya msingi lazima uwe unavijua. Na tukachukua mfano wa Daudi, the case study ya Daudi. Daudi vitu gani vilimtoa kutoka katika mtu wa maskini, mtu wa kawaida ambaye alikuwa mchungaji tu wa kondoo na kufika mahali akawa mfalme katika taifa la Israel. Kwa hiyo tunaviangalia hivyo vitu ili viweze kutusaidia na sisi katika maeneo yetu ya kwanza. Tuliangalia vitu vitatu. Cha kwanza, watu wa Kiswahili, cha kwanza, Daudi alikuwa ni mtu aliyekuwa na moyo wa kumtanguliza Mungu kwanza na ufalme wake. Alimtanguliza Mungu kwanza na ufalme wake. Sasa sina muda wa kurudia, unaweza ukafuatilia YouTube ukasikiliza nilichozungumza. Lakini Daudi alipofika uwanja wa vita, akamkuta Goliati anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Akasema siwezi kukaa chini wakati Mungu wangu anatukana. Kwa hiyo akainuka ili apigane kwa ajili ya Mungu wake. Na nikasema ili tuweze kutawala na kumiliki ni lazima tuwe tayari kumuinua Mungu kwanza kwenye maeneo yetu ya kazi. Haiwezekani unakaa kwenye ofisi yako na watu hawajui kama umeokoka. Haiwezekani unafanya biashara na watu hawajui kama umeokoka. Unafanya biashara kama mtu ambaye hajaokoka. Haiwezekani ukamiliki na kutawala. Lazima ujitambulishe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie lazima ujitambulishe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema hivi, chagueni hivi leo kama mtakuwa moto au mtakuwa nini? Baridi. Usikae uvuguvugu. Walokole wengi mmekaa uvuguvugu, watakatifu wa Mungu wengi tumekaa uvuguvugu, mahali ambapo hatutaki kuonekana tumeokoka sana, wala hatutaki kuonekana tuko kwenye dhambi sana. Yaani tuko katikati, mahali hapo. Mguu tumekaa mguu pande. Mwambie jirani yako kaa mguu sawa. Mwambie tena kaa mguu sawa. Mwambie rudi kwenye njia kuu ambayo ni Yesu Kristo. Oh, haleluya. Acha habari za kukaa mguu pande. Yaani mtu anakaa ananusa kidogo dhambi, ananusa kidogo utakatifu. Ananusa kidogo dhambi, ananusa kidogo utakatifu. Haiwezekani ukaishi maisha ya namna hiyo. Acha double life. Mwambie jirani yako acha double life. Acha maisha ya aina mbili. Yaani kanisani umeokoka, mtaani ni mpagani. Kanisani umeokoka, nyumbani ni shetani. Kanisani umeokoka, eneo lako la kazi mbea aliyepitiliza. Tuache maisha ya jinsi hiyo. Daudi alikuwa na moyo wa kumtanguliza Mungu kwanza na ufalme wake. Jambo la pili ambalo tuliangalia, tukaona Daudi alikuwa na roho ya uthubutu. Alikuwa na roho ya uthubutu na hivyo aliweza kuchukua hatua ya imani. Roho ya uthubutu, na hiyo ikamsukuma kuchukua hatua ya imani. Daring spirit. Watu wengi wanashindwa katika maisha haya kwa sababu hawataki kuthubutu. They don't want to dare. Utaendelea kubaki katika mzunguko wako wa kushindwa mpaka pale utakapofanya uthubutu wa kuchagua kuanza. Utaendelea kutokuwa na fedha mpaka utakapofanya uthubutu wa kuanza kufanya kazi au kufanya biashara. Shida yako umelala ndani.
Shida yako umekaa. Huwa nawaambia watu siku zote, mtu mmoja aliwahi kusema hata safari ya kilomita 1000 ilianza na hatua moja. Katika Biblia anazungumza vizuri sana, anasema usizidharau siku za mwanzo mdogo. Never despise the humble beginning. Sasa lazima uthubutu, lazima uchague kuanza. Hata mti mkubwa kama mbuyu, Waswahili wanasema ulianza kama mchicha, ulianza kwa kashina. Kwa hiyo lazima uchague kuanza mahali. Kampuni kubwa tunazoziadmire leo ni zile kampuni ambazo zilianza kwa udogo, zilianza kwa kutukanwa, watu wakawa wanasema hata hii itafanikiwa, lakini mwisho wa siku leo imefanikiwa na inafanya vizuri. Kwa nini? Kuna mtu mmoja amethubutu. Can you dare? Je, unaweza ukajaribu mwaka huu kuanza mahusiano, kuanza familia, kuanza huduma, kuanza kazi, kurudi shule? Can you dare this year? Useme naenda. Daudi akasema, huyu namuweza. Akathubutu. Wakamwambia ni mtu wa vita, akasema sijali. Akathubutu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanakutisha, ukamwambia nataka kuanza biashara, anasema utapata hasara. Hasara ni sehemu ya mafanikio. Hakuna, ngoja nikwambie, watu waliofanikiwa ni watu ambao wameshindwa mara nyingi. Anaanza inashindikana, anajua haifanyi kazi, anaanza tena, anaepuka yale yaliyomfanya akashindwa, anayakwepa, anajikuta amesogea hatua mbele. Mbele anakwama tena, anajifunza, anaanza tena, anayakwepa yale ya kwanza, anayakwepa ya pili, anasogea mbele. Jaribu. Jaribu. Ukiwauliza watu waliokaa kwenye ndoa muda mrefu, miaka 10, 15, 20, 30, watakwambia hivi, nimeweza kuishi na huyu mtu nilivyoishi kwa sababu nimejua kuna line, kuna mahali nikiingia hatulali. Kwa hiyo ninajifunza kupaepuka. Kuna vitu najifunza kuvikwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua mke wangu, mme wangu ananuna nikirudi saa 2 usiku. Sasa naacha kurudi saa 2 usiku, naanza kujifunza kurudi saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Thubutu, anza, anza kidogo kidogo, songa mbele na utafika mahali Mungu anataka uweze kufika. Jambo la tatu ambalo tuliliangalia, nikasema Daudi alikuwa ni kijana mwenye imani. Hakuna namna yoyote unaweza ukamiliki katika ulimwengu huu tulionao kama una imani. Watu walio na imani yenye nguvu, watu walio na imani kuu kwa Mungu wao ndio watu ambao wanamiliki. Sasa sijasema walokole, sijasema Wakristo, nimesema watu walio na imani kuu kwa Mungu wao lazima watamiliki. Hakuna, nitafutie mtu yeyote aliyefanikiwa ulimwenguni, yeyote aliyefanikiwa ulimwenguni, huwezi uka-avoid component yake na Mungu, component yake na ibada. Huwezi uka-avoid na ibada. Anaweza akawa na ibada kwa miungu au ibada kwa Mungu wa kweli. Kwa hiyo Daudi alikuwa na imani. Unajuaje? Anamwambia Mfalme Sauli, huyu mtu anaanza kuelezea, simba alikuja nikamrarua, dubu alikuja, hata huyu nitamla. Alikuwa na imani katika Mungu wake. Sasa hayo niliyazungumza. Leo nataka nisogee kidogo sana mbele. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne ambalo Daudi lilimsaidia, na hili ndilo wengi limewaangusha. Daudi alikuwa na imani na yeye mwenyewe. Alijiamini. Do you trust yourself? Je, unajiamini? Hujawahi kuona mtu nafasi za kazi zimetangazwa anasema hata si apply. Unadhani ni kitu gani kimemfanya asi apply? Yeye mwenyewe hajiamini. Akienda kwenye interview akamkuta John, akamkuta Hassan, akamkuta Anna, alafu kwa bahati mbaya alisoma nao shule moja, anakumbuka yule alikuwaga wa kwanza anapataga A, yule anapataga B, yule anapataga nini, yeye akijiangalia anapataga C na D, anafunga vilago vyake anaondoka kwenye hiyo interview, anaondoka.
Nini? Yeye mwenyewe kakuta tu wale watu akaona Hasani yupo, Ana yupo, Juma yupo, John yuko. Mimi nafanyaje hapa, nafanya kazi gani? Anaondoka. Kuto kujiamini. Kuto kujiamini ni moja kati ya silaha ambayo imewaangusha watu wengi. Kuto kujiamini ni moja kati ya silaha imeharibu vitu vya wengi. Learn, jifunze kujiamini. Moja kati ya vitu ambavyo wazazi mnapaswa kuwatengenezea watoto wenu, watengenezeeni watoto wenu uwezo wa kujiamini. Wa kujiamini. Kuna mama hapa naweza nikamsimamisha hapa madhabahuni nikamwambia njoo uongee. Akifika hapa atashindwa kuongea. Kwa nini? Tangu alipokuwa mdogo wazazi wake walikuwa wanamwambia kwamba huwezi. Akianza kuongea anamwambia wewe unaongea kitu gani? Yaani amejengewa tu mazingira ya kujiona kwamba hafai, si lolote, si chochote, yani hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Hata akifanya vitu anafanya vitu vya kificho kificho tu, hataki kuonekana. Akiona watu wamemwangalia anasema tu wameona sijui mimi ni maskini, wameona sijui mimi ni mtu wa kushindwa, eh? Yaani ndio mawazo alionayo. Anajiona haweziwezi, yupo yupo tu. Bwana asifiwe. Kama yuko kwenye ndoa ndio shida kabisa. Akiona mme wake amesimama na wadada wengine ndio tabu kabisa. Anadhani aliolewa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kujiamini. Simama kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia, jiamini. Daudi alikuwa ni mtu mwenye imani, alijiamini mwenyewe, na kwa sababu ya kujiamini mwenyewe alikuwa na uwezo wa kujitia nguvu katika Mungu wake. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, Yoel sura ya 3 mstari wa 10 anasema maneno haya. Yoeli 3:10, Yoeli 3:10. Daudi alikuwa na imani na yeye mwenyewe, alijiamini na hivyo alijitia nguvu. Yoeli 3:10 anasema hivi, yafueni majembe yenu yawe mapanga na miundu yenu iwe mikuki, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Biblia inatuzuia kujidharau. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema maneno haya. Timotheo wa kwanza 4:12. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia maneno haya, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Never allow any man to despise you. Timotheo wa kwanza 4:12. Mtu awaye yote asiudharau. Watu wengi sana mmeruhusu watu wawadharau. Kwa nini? Watu hawawezi wakakuheshimu kama wewe mwenyewe unajidharau. Heshima inaanza na wewe mwenyewe. Watu kukuamini kunaanza na wewe mwenyewe. Waliokaa chini ya MTBC wanajua huwa ninazungumza vitu alafu mimi mwenyewe navisimamia kwa vitendo. Sisemi jambo alafu nakuambia sasa kuwasubiri watu wengine wanianzishie kufanya. Nikisema jambo nalianza mwenyewe, alafu nalisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha hili nimelisema na ninaliweza. Bwana asifiwe sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini katika kushindwa. Bwana asifiwe sana. Huwa najiuliza aliyeweza kafanyaje? Ana kitu gani cha zaidi ya mimi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Do you trust yourself? Na shida kubwa sana ya watu hivi, eh? Kwa sababu ya kuto kujiamini, hata akivaa nguo nzuri utamwona tu anatembea kwa wasiwasi. Hata akiwa na gari zuri utamwona tu analiendesha kwa wasiwasi. Hata akiwa anaishi kwenye nyumba nzuri anaishi tu kwa wasiwasi. Kwani hajiamini. Anza kujiamini mwenyewe. Mtu ni mzuri sana akiwa unaongea naye, mlete mbele za watu, mbele ya kadamnasi. Mtu mzima graduate, mtu ambaye ni A student darasani, anashindwa kuongea mbele za watu. Na you present your case, anaanza kuumauma maneno. Jiamini. Ukikeja yako mtikise, mwambie jiamini. Unafanya biashara ya kawaida tu, mama ntilie, unauza nyanya. Jiamini kwenye nyanya zako. Yaani mteja akitokea, muelezee kwa bashasha, muelezee kwa furaha unachokifanya. Ziuze hicho unachokiuza kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Kama unauza mikwiju ya ndani ni sawa. Wengine hawana courage, hawana ujasiri wa kuiuza mikwiju ya ndani. Tembea nayo kwa bashasha.
Uza kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmoja kati ya vitu vitatusaidia kuweza kumiliki maeneo Mungu anayotaka tuweze kuyamiliki ni uwezo wa sisi kujiamini. Mimi nialike kwenye conference yoyote, nimkute mhubiri gani anahubiri kama moto, kama radi, kama simba. Wanitangulie wasinitangulie, wafanye mbwembwe na sarakasi zote, nikisimama mimi nakuwa mimi, nahubiri kama mimi. I don't compare with any man. Sijilinganishi na mwanadamu yoyote. Najua nilicho nacho ndicho the best. Hallelujah. Yaani nilicho nacho ndio bora. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine unamwalika mtu, kuna wakati fulani nilimwalikaga mwimbaji mmoja akaja kwenye Tukuza Festival. Alipofika akakuta timu ya kwanza imepanda inapiga live, ya pili inapanda inapiga live, ya tatu inapanda inapiga. Haya, na yeye apande. Akafika pale anataka kuanza kutupigisha live, anaweza kumwambia mtu wa solo piga hivi, anaweza kumwambia mtu wa drum. Ya nini hayo? Kuwa wewe. Piga cha kwako, piga CD. Wewe ni mwimbaji wa CD, ridhika na kuimba CD. Don't compare. Shida kubwa ya watu leo hawajiamini, na kwa sababu ya kuto kujiamini, wengi wetu tunaishi maisha ya fotokopi ya mtu mwingine. Mwambie jirani yako, acha kuwa fotokopi ya mtu mwingine. Shida ya wengi, mnaishi fotokopi za watu wengine. Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asikudharau. Wewe umeajiliwa katika ofisi, umepewa nafasi ya huo boss. Wale waliokupa nafasi ya ubosi walijua unaweza. Kama walikuamini, jiamini. Ukikutana na kitu hakiwezekani, siku hizi ulimwengu umeendelea sana, jifungie, soma, tafiti, uliza. Kuuliza sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi alijiamini. Wanamwambia huyu mtu amepigana vita kwa miaka 25, anasema kabisa, najua amepigana vita kwa miaka 25, lakini mimi niko hivi. Nilikutana na dubu nikamuua. Nilikutana na simba nikamuua. Our God builds on the smallest testimonies that we have. Mungu wetu huwa anajenga katika shuhuda ndogo ndogo ambazo aliwahi kutupatia. Oh, hallelujah! Kabla hujapata ushuhuda mkubwa, ushuhuda mkubwa unazaliwa na ushuhuda mdogo ambao Bwana aliwahi kukupatia. Nafikiri ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kama sikosei, sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 12:11 anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Una ushuhuda gani? Believe. Mwamini Mungu. Anza kujiamini. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6. Nikwambie hivi, maisha yamejaa hivi. Nikwambie siri, eh? Maisha yako hivi. Maisha yamejaa watu ambao watakukatisha tamaa. Asilimia 95 kama sio 97 ya watu wote utakaokutana nao katika maisha haya ni watu wanaokukatisha tamaa. Wamejaa negative thoughts. Wamejaa mawazo hasi. Nataka kuanza huduma, watakwambia hujaenda Bible school. Unataka kuanza huduma, watakwambia wewe mpigie Edison kule Katoro akwambie jinsi huduma kwenda kupanda makanisa ya MTBC kulivyo. Umejazwa upepo wa kijinga. Mpigie Beni Mwanza, umejazwa upepo wa kijinga. Wakati mwenzako Beni Mwanza amejenga nusu ya kanisa kama hili. Kajenga nusu ya kanisa kama hili unaliona hapa makao makuu. Alithubutu akaenda. Wakati tunaanza hapa nilikuwa naitwa banda la mbuzi.
Oh, mimi sitaki kukaa makao makuu, pana upako, pana vyombo, pana kila kitu. Sikiliza, usione vipo, Waswahili wanasema vimefanyaje? Unda vya kwako. Oh, unajua mimi nataka mwanamme mwenye kazi. Wewe una kazi? Oh, nataka mwenye gari, mwenye hela nyingi. Unazo? Wewe unazo? Mwambie jirani yako tuache ujinga. Daudi alijiamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujiamini. Na kutaka kujua, sikiliza, dunia imejaa asilimia kubwa watu watakatisha tamaa. Angalia Daudi. Daudi yuko hapa, anasema hivi, yuko vitani, anapigana vita. Amefika, wanasema tukashambulie kambi, wameenda kushambulia, walipoondoka huku nyuma adui akaja wakachukua wake zao na watoto. Daudi anarudi, wanakuta vitu vyote vimeibiwa. Daudi na maaskari wote walikuwa wameenda. Anasema hivi, naye Daudi alipokuja wote akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu hao walisononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Daudi alikuwa ameenda nao. Wanarudi huku wanakuta vita. Sasa Daudi mnampiga kwa sababu gani? Si mlikuwa naye kule? Watu wako hivi, ngoja nikwambie, watu wako hivi. Kikiharibika ni wewe, kikifanikiwa ni sisi. Mama mchungaji, asilimia kubwa ya watu watakuunga mkono baada ya jambo kuwa limefanikiwa. Kwa hiyo lazima wawepo magine pig, watu ambao wako tayari wao kujitwika msalaba na kulianzisha. Watu kama hao wakina Pastor Dickson ambao wanajitwishaga msalaba na kulianzisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi alijiamini. Anza kujiamini. Unasikia msukumo wa biashara, anza. Anza leo. Anza taratibu, jiamini. Amini product unayoizalisha. Amini bidhaa unayoizalisha. Amini mchakato ambao Mungu amekupatia. Uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la ngapi? La tano. La tano. Tunataka kumiliki na kutawala, pastor. Mwaka huu pastor, nataka nimiliki, nataka nitawale, nataka niwe kila mahali. Jambo la tano ila hapa. Daudi alijifunza kutumia kwa ubora kile alichokuwa anakijua. Daudi alijifunza kutumia kwa ubora kile alichokuwa anakijua kuliko kile watu walichokuwa wakimshawishi kufanya au kuiga. Alijifunza kutumia kwa ubora kile alichokuwa anakijua. Angalia katika mstari wa 38, Samueli wa kwanza 38. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38. Anasemaje pale? Samueli wa kwanza 17 38 mpaka 40. Twende pale. Anasemaje? Angalia pale. Anasema hivi, wakati Sauli amejua sasa Daudi amekomaa, anaenda kupigana, akamwambia hivi, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani mwake, akamvika na dirii. 39. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu bado. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. 40. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia na mawe malaini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wake wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake. Akachukua na kombeo lake mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Usianze kujaribu kufanya vitu ambavyo hukuwahi kuvijaribu kwanza. Anzia pale, rizika na ulichokifanyia majaribio kwa muda, anzia kujenga hapo, sogea mbele. Daudi anavikwa silaha, anapewa upanga, anapewa ngao, anapewa kila kitu. Daudi anavijaribu hivi. Anaona mbona kama haviendi. Wengi hapa ni wafanyabiashara, mmefeli kwa sababu ulipewa wazo tu na mtu la biashara ukalianza. Wewe hukuwahi kulijaribu, hukuwahi kulitafiti vya kutosha, hukuwahi kujiridhisha. Wengi hapa, wengine ni wachungaji, mko katika huduma, mmeingia kwenye uchungaji, uliposoma ukakosa kazi, ukakosa cha kufanya, ukasema ngoja nikajaribu uchungaji, maana huko nimesikia wanapiga hela. Shauri yako. Rais wetu mmoja alishawahi kutuambia hivi, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijifunza kutumia kwa ubora kile alichonacho. Sikiliza, ufunguo wa kuinuka kutoka katika shida na matatizo ulionayo, tambua Mungu amekupa kitu gani, anza kukitumia. Anza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa nini? Uwezo wa biashara. Anza biashara. Unamkuta mtu anang'ang'ana kuajiliwa na kutafuta kazi za kuajiriwa, ndani yake yeye ni mfanyabiashara. Huwezi ukafanikiwa kwenye kazi ya kuajiriwa, anza biashara. Unakuta mtu yeye uwezo wake ni wa kuajiriwa tu, anang'ang'ana na kung'ang'ana na kuanza biashara. Huwezi ukafanikiwa, pambana na kazi. Biblia inasema hivi, kipawa ni kama kito cha thamani mkononi mwake yeye alionacho, kila kigeukapo kitamtengenezea nafasi. Narudia, kipawa ni kama kito cha thamani mikononi mwake yeye alionacho, na kila kigeukapo kinamtengenezea nafasi. Ni neno la Mungu hilo jamani, sio quotation yangu, sio kaichukua. Maana wengine wanasema Pastor Dickson kashusha nondo pale. Hiyo sio nondo, sio ya kwangu. Hiyo iko ndani ya Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa ni kama kitu cha thamani. Nini unacho ndani yako? Anasema katika Mithali sura ya 23 mstari wa 7, anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini ndani yako? Yeremia 1:12 anasema hivi, unaona nini Yeremia ndani yako? What do you see? What do you have? Nini unacho? Nafikiri ni katika kitabu kile cha Samueli, kama sikosei, Samueli wa pili sura ya 4, yule mwanamke mke wa yule nabii mtumishi wa Bwana, mume wake alipokufa, anaenda kwa Elisha. Elisha anamwambia, una nini mkononi mwako? What do you have? Mungu huwa anatumia ulichonacho mkononi kama unajua kukitumia vizuri. Anamuuliza Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, anamwambia umeshika nini mkononi mwako Musa? Anamwambia tupa chini. Musa anatupa chini ile fimbo, fimbo inageuka kuwa nyoka. Anamwambia hii itakuwa ni fimbo ya ukombozi. Nyoka huyu atakuwa ni nyoka ambaye mtakapokutana nyoka zile utamuinua nyoka huyu wa shaba kule jangwani, na huyu nyoka atawameza wale nyoka wengine. Na ndivyo ilivyokuwa. Alimeza nyoka wa Farao, aliwainua na kuwasaidia walipokuwa jangwani. Fimbo ya Musa ilikuwa ni fimbo ya miujiza, aliweza kugusa nayo mwamba, mwamba ukatoa maji. Fimbo ya Musa iliweza kugawanya bahari. Ni nini? Nini unacho mkononi mwako? What do you have? Oh, mchungaji, unajua nataka kumiliki mwaka huu. Unamiliki na nini? Anza na kile ulicho nacho. Never despise it. Oh, unajua mchungaji, siku nikipata milioni 1 ndio nitaanza biashara na kufanikiwa. Sasa hivi una 100,000, unaitumiaje? Huwezi kutumia 100,000 ikakuletea matokeo Huwezi kutumia milioni 1 ikakuletea matokeo. Maana ikija milioni 1 utaanza kuipangia matatizo ya chakula. Katika kila hela unayoipata, hela ina mbegu ndani yake na hela ina chakula ndani yake. Shida yako umeiona kila inayokuja mikononi mwako ni chakula. Mbegu ndio inayobeba kesho yako. Haijalishi mbegu ni ndogo kiasi gani, imebeba kesho yako ya kesho. Mbegu inapandwa, chakula kinaliwa. Mbegu inawekwa ardhini, chakula kikiliwa kinaenda chooni kutengeneza mbolea. Shida yako umeyapeleka maisha yako chooni badala ya kuyapeleka maisha yako shambani. Pastor leo anatutukana. Mimi siwatukani. Mimi nawaambia ukweli, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Shida yako ulipopewa 100,000, ulichokiona ni lasta. Kwenye laki uliona, wakati mwingine kwenye hiyo hiyo laki aliona mashati memoria. Shida inatofautiana kwenye kuona tu na kutumia Mungu anachopatia. Na Mungu ni mwaminifu. Nafikiri ni katika kitabu cha Mhubiri, sikumbuki vizuri, anasema hivi, nimeona jambo la kutisha katika ulimwengu huu. Wafalme wanatembea kwa miguu na watu wasio watumwa wako juu ya farasi. Nimeona walio na mbio wameachwa na wasiokuwa na mbio. Alafu akasema hivi, hivyo ndivyo alivyo maisha, wakati na bahati huwapata watoto. Kwa Kiingereza anasema fursa. Fursa. Mungu wetu atahakikisha. Aha, hii hapa. Asante sana. 9:11. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari wanaoshinda katika vita, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Nipe katika tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza anasemaje? Anasema times and chance. Tafsiri gani inasema hivi? Twende pale. Aha. Anasema hivi. Anasema yes, hii hapa. Hii ni nini? NIV? Yes, NIV. Anasema hivi, but time and chance. Kila mmoja tumepewa wakati sawa. Wakati aliopewa tajiri masaa 24 ni sawa na wewe uliyepewa ambaye unajidhani ni maskini. Katika kitabu changu cha Finishing Well nimeandika vizuri sana kwa habari ya swala la muda. Nikasema hivi, muda huwezi ukauhifadhi. Ukipita umepita. Bwana asifiwe sana. Kinachotofautisha katika maisha haya ni namna tunavyojipanga katika muda Mungu aliyotupatia. Wakati wewe unaamka saa 4, kuna mtu tajiri ana mabasi matano anaamkaga saa 9 usiku. Wewe huna hata chai ya asubuhi, unaamka saa 4. Tajiri mwenye mamilioni anaamka saa 9 usiku. Wakati. Alafu anasema bahati, time and chance, fursa zinatupata wote. Mbele yako Zabron una fursa ya biashara ambayo ni au uichukue au uiache. Ukiiacha imekula kwako, mwenzako akiichukua amefanikiwa. Wakati nawaza kuja hapa kuanza kanisa hapa tulipo hapa, niliwaleta viongozi hapa na mke wangu Pastor Elizabeth. Nilipowafikisha hapa nikamwambia nasikia Mungu ananituma tuje tuhamishie. Wakati kumbuka tulikuwa kanisani, kanisa tuko double road mjini, yani magari yanapita hapo, magari mnapaki hapo chini, eh? Yaani unajiona tuko kanisa la mjini, eh? Alafu unawaleta hapa kijijini. Wakati huo palikuwa pamekufa, hapakuwa kama hivi. Nawaleta jamani, hapa ndio Mungu anatuleta. Watu wote wananiangalia wanasema, Pastor, umemsikia Mungu vizuri? Umemsikia? Mpaka mama akaniambia, baba, umemsikia Mungu vizuri? Kibaya zaidi, wakati mimi naomba tupewe hapa, mama anaomba tusipewe.
Huyu hapa mama, kwani nakudanganya eh? Wape mpeni microphone mama. Microphone iko wapi jamani? Mama aseme, mimi aseme mwenyewe. Mama, ulikuwa unaombaje? Ngoja yasikie maombi ya mama. Mimi naomba tupewe mwenzangu.
Amen.
Eh?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ya tulipokuja mara kwanza hapa palikuwa kama vile pamekufa, nisema kweli. Yaani hapo mbele hakukuwa na gereji, hapa hakuna jengo lolote, palikuwa pako tu wazi.
Yeah. Ulikuwa ukisikaa hapa unaona mpaka barabarani.
Unaona kule kwa mtu akiwa anashuka kule kwenye haisi anaona. Kwa hiyo palikuwa kama vile pana roho, sijui nisemeje, kama mauti.
Ichabod.
Ichabod, yani kama pamepigwa, hapana utukufu.
Yes.
Alafu hata nyasi zake zilikuwa kama vile yani hakuna chochote kama kinastawi. Sio nikwambie, yani kuna sehemu ukifika unaona ni hapa hamna jambo jema litatokea. It was like that. Yani ilikuwa hivyo. So baba alipotuleta akaanza kuniambia kwamba Mungu amenionyesha sehemu. Kila nikipita kuna sehemu Mungu amenionyesha. Nikamwambia twende tukapaone. Alipoleta nikamwambia hapana, sio Mungu. Akaniambia Mungu ameniambia, nikamwambia hapana. Sasa tukaingia kwenye maombi ili kwamba tujue mwenye kiwanja ni nani na tupate neema kutupatia. Wakati yeye anaomba kwamba Mungu tupe kibali, tukienda yule mtu atupatie, mimi nasema Mungu, yani ile leo tusiende kabisa. Yani pale hakuna uhai Mungu, sioni kanisa likikua. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, yani mpaka tunakuja kwangu, yani ninakuja lakini ndani ninasema yani hapa sijui kuna chochote. Kwa hiyo ni kweli wakati mwingine unaweza kaona usione vile ambavyo Mungu anaona.
Yes.
Lakini kumbe Mungu amekusudia kitu kikubwa sana.
Kuna mtu anahamia mtaa fulani anakuta hakuna genge la nyanya. Alafu anasema watanunua kweli nikizileta. Unakaa wiki la kwanza, mwezi wa kwanza, miezi miwili, miezi mitatu, pale pale ulipoona genge la nyanya, unakuta mwenzako amefungua genge la nyanya. Si umeshakutana na kitu cha jinsi hiyo eh? Alafu ndio kila siku na wewe unaendaga kununua nyanya hapo. Ukifika pale unasema hili lilikuwa wazo langu. Hili lilikuwa wazo langu. Time and chance. Sasa sikiliza, sikiliza. Sasa sijui kwa nini leo Roho ananikalisha hapa, lakini nishawahi kuzungumza hiki. Anapozungumza neno time hapa ni neno la Kigiriki kairos. Kairos. Opportune time. Kairos, opportune, yani wakati ambao unatokeaga kwa muda mfupi ambao ni lazima ufanye kitu. Wafanyabiashara watanielewa. Yaani uoge kuna dili fulani za kibiashara zinatokea. Usipofanya uamuzi imepita. Ngoja niseme na wadada wanaotaka kuolewa. Sikiliza. Ladies. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada mko hivi. Kuna window ambayo ni lazima uitumie ili kuolewa. Miaka 18, 19 mpaka miaka 27, 30. Ukiikosa hii window, ukilikosa hili dirisha, utaolewa lakini kwa magoti. Kwa sababu hapo watu wa umri wako na watu ambao ndio unastahili kuolewa nao wako hapo. Sasa wewe wakija unawaangalia, nasikiliza, vijana hapo hivyo, vijana wa hapo hawana chochote. Wakija wewe unaanza kuwaambia hana gari, hana nyumba, hana kazi, haeleweki eleweki. Hawezi akaeleweka, ila ndio wakati wake wa kuoa. Mi nasubiri ambaye ana kazi. Huyo akitokea wa hivyo ni au mawili. Alimisi the kairos na yeye alimiss huu wakati huu, kwa hiyo anakutana na wewe huko kwa bahati, au alioa akazinguliwa. Alafu wewe unakuja sema mimi sitaki mwanamume mwenye mtoto. Umemiss the kairos na bado unakuja kusema na sitaki mwanamume mwenye mtoto, utampata yupi? Kwa hiyo jueni the kairos. The kairos. Wengine wakiingia kwenye ndoa wanasema okay, nimekaa tule maisha kwanza, tutazaa baadaye. You are missing the kairos. Na kuna hizi biashara siku hizi naziona watu wakioa hapa, dada anakaa Moshi, mwanamume anakaa Dar es Salaam. Mnakutana weekend kwa weekend mara moja kwa mwezi, mnakuja kesho na kesho mnanifuata ofisini, pastor mtoto haji, Mungu pastor tuombee, utumbo uzazi mtapataje mtoto mume anakaa Dar es Salaam, wewe unakaa Moshi?
Mpaka mwili wenyewe unajicondition, tunawaambia sisi hatuzai kwanza, tusubiri. Alafu mwili ukija kushtuka tuzae, wakati wako umeisha. Ukiwauliza madaktari watakwambia katoto kadogo kanapozaliwa, katoto kakike kana mayai ile siku ya kwanza, kale kamezaliwa siku ya kwanza, kana mayai ya uzazi kupindukia. Nafikia zaidi sijui ya karibia hata milioni yako ndani yake. Kwa kadri kanavyoendelea kukua, yanaendelea kupungua. Kakifika siku ya kuvunja ungo, yanaanza kutoka. Ukimisi hiyo kairos, yatatoka, yatatoka, yatatoka mpaka yanaisha. Kuna vitu mnavimisi. Alafu kesho na kesho kutwa inakuwa prayer point. Mwambie jirani yako acha kujipa prayer point. Kuna vitu hutaki kujipa prayer point. Mnamkuta kijana wa kiume amekaa hapa, wadada ambao wanastahili kuwaoa wako hapo tu wanapita, anaona jamaa fulani limetoka kanisa fulani linamuoa, kanisa fulani jamaa huko limetoka limeona vijana wa hapa hawachangamki linaoa, kanisa fulani limetoka huko anaona hapa hawachangamki naoa. Siku nataka kuoa yeye anaanza kubung'aa macho, sijapata mtu wa kumuona, pastor niombee macho afunguliwe. Macho yalishafunguliwa, ulimiss the kairos moment. Sema wakati na bahati. Sema tena ukimaanisha wakati na bahati. Tumia wakati. Unamkuta mzee wa miaka 60, mtu anasema hivi, ngoja nifanye kazi na alafu nikiwa na staff naenda kuanza biashara. You have missed the kairos moment. Uwezi ukaanza biashara ukiwa na miaka 60 na ikafanikiwa unless Mungu amekucondition. Na hao ni watu wachache sana. Kama Ibrahim. Wewe sio Ibrahim ambaye Mungu anamwambia toka hapo ulipo akiwa na miaka 75. Wewe sio Ibrahim. Usijivike imani yenyewe huna. Usijiite baba wa imani, usijiite Ibrahim. Biashara nyingi za watu ambao walikuwa wameajiriwa walipofika miaka 60 wakastaafu wakaenda kuanzisha, zinakuwaga pressure tu. Zinaishia kuwapatia pressure na kiharusi. Wewe umezoea kuajiriwa siku zote, miaka 60 ndio uende ukajiajiri. Haiendi hivyo. Unataka kujiajiri ukiwa umeajiriwa, una miaka 25 30, anzisha cha kwako mdogo mdogo ili ukistaafu ukikute kinaendelea. Jipe uzoefu kidogo kidogo. Kwa hiyo Daudi akajifunza kutumia vizuri alichokuwa nacho. Wewe unatumia nini ulichopewa na Mungu? Unatumia nini? Kila aliyefanikiwa ni yule aliyediscover, aliyetambua namna ya kutumia vizuri alichopewa na Mungu. Ukiwa mhubiri kama mimi, jifunze kutumia vizuri sauti yako. Jiandae. Ukiwa mwimbaji kama Tomaso, jifunze vizuri kutumia sauti yako. Itumie vizuri. Kuna wakati unakuja hapo Thomas, hapo mbele hapo, ukiwa na miaka 50 utaimba kama unavyoimba sasa. Yule mzee wangu wa sebene pale anacheza na tunafanyia hivi. Ikija ukishafika miaka 50 viungo unakifanya hivi akiendi. Unasikia tu huku miguu inalia ka. Unatamani kuinua mguu, ndio ule unaonaga watu wazima wanacheza wakifanya hivi, yani hapo ameshapiga ile uliyoifanya wewe hivi, yeye kaishaipiga tu kwa kufanya hivi, Anafanya hivi. Mwenzako kaishazipiga hizo unazo. Yani yuko hapo nje ameimba, amecheza, amekaa hapo chini, ameruka, yuko hapo hapo chini ya nini? Ya kiti alichokaa. Tumia the kairos moment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani, wakati natuma wachungaji kuwatuma kwenda kufungua makanisa, akaja mtumishi mmoja wa Mungu, sitaki kumtaja hapa jina lake. Ana miaka inaelekea 70. Anataka nimtume akafungue kanisa. Akamwambia, baba, siwezi kukutuma. Kukutuma na miaka hii 70. Siwezi kukutuma. Wewe utakaa hapa unisaidie, lakini kukutuma na miaka 70 hapana. Hii huduma niliyopewa mimi ni ya vijana, ya kukimbizana, ina stress za kufa mtu.
Kesho unasikia huyu kamtandika mimba huyu, yule kamtandika yule mimba. Unakaa nao, unaongea nao, unasema neema ya Bwana inatosha, pigeni magoti tuombe. Unaomba, unasema rudi kanisani tusonge mbele. Bwana anayaweza mambo yote, alishakufa yote, alimaliza, alimaliza. Sasa unataka kujipa stress za bure. Yote alishamaliza pale msalabani. Kuna vitu vingine sijipi stress. Ukitaka kujipa stress na hawa vijana watakupa stress kweli kweli. Unahubiri utakatifu, akitoka hapa limeingilia huku limefyatukia kule. Kesho ukishika simu yao mpaka unakimbia. Ukitaka kujua ninachokwambia, waombe vijana wakupe simu sasa hivi. Hapa vijana nakwambia 100% ya vijana walioko hapa au 90 hawataweza kuleta simu hawa. Au nijaribu. Niziite zije hapa. Kwa hiyo kama mchungaji najua nachunga vijana ambao wanajichanganya. Ila kazi yangu mimi ni kuhubiri neno la kweli lililofanyaje? Lililonyoka, na kuambia mnachokifanya sio sawa. Sasa nikikupa mtu wa miaka 70 ukawachunge hawa, utapata stress za bure. Wewe unataka watu walionyoka, wanatembea katika namna hii. Wanaenda hivi. Hawa wakija kanisani watakufanyia hivi, wakipiga kona hapo. Oho, kuna wengine wanakuja kanisani Pastor Dennis na nguo mbili. Ana nguo ya kuvaa hapa kanisani, ana nguo akipanda pale daladala ameivaa. Uongo uongo, nipekue mabegi. Na ninao. Na Yesu Kristo akasema hata hao ni kondoo wa zizi hili. Kazi yangu kama mchungaji ninawalea. Najua kuna siku akikua ataacha. Mwambie jirani yako akikua ataacha. Hao wamama watu wazima wa miaka 60, 70 walioko hapa, ukiwauliza vizuri walikuwaga wanaruka fence. Nasema uongo? Walikuwa wanaruka fence. Lakini sasa hivi wametulia na nyumba zao. Waliishi ujana wao wakaumaliza. Muwaache vijana wangu waishi ujana wao waumalize. Ila vijana nawaambia, Paulo anatuambia nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu na nyinyi mmemshinda nani? Mwovu. Kwa hiyo muishinde dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi, Mungu akamwambia Kaini, Kaini, kwa nini una moyo uliokunjamana ndani yako? Ukifanya vema si utabarikiwa, usipofanya vema dhambi iko mlangoni inakuotea. Nimekuja kuambia vijana leo, acheni dhambi. Dhambi iko mlangoni inawaotea. Msiharibu maisha yenu katika maisha ya dhambi. Dhambi zinapita, tujitoeni huko. Jitoe huko. Ukiokoka okoka kweli. Sasa wewe umekaa mguu pande hivi, eh? Klabu unataka kugonga kidogo. Nini unataka? Na ndio maana unaona tukifika kwenye sebene nawaambia praise team wachezesheni sebene. Chezesha sebene hao watu mpaka wachoke. Na majasho yatoke ili mtu asiwaze kwenda klabu. Sasa nyie mmeimba tu nyimbo mbili za tenzi. Umemaliza tu nyimbo za tenzi, sema ibada imeisha. Huyu kijana huku ndani pana kukuruka, anatafuta mahali pa kwenda kuruka. Atapatafuta mahali pa kwenda kufanyaje? Kuruka. Amepakosa kanisani, anaenda kuruka klabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumia kwa ubora kile ulicho nacho. Kilichomfanya Daudi akamiliki, alitumia kwa ubora. Na ngoja niseme, sijui kwa nini leo nawazungumza sana vijana. Vijana, msipoteze wakati. Mimi nimeokoka nikiwa na miaka, kwa mara ya kwanza niliokoka nikiwa na miaka 15. Na siku hiyo wakati naokoka hata sikuwa najua nafanya kitu gani, lakini nijikuta tu ninalia, niko mbele nimeinua mikono. Nimeokoka. Sikupata mafundisho vizuri, nikakaa kama miezi 6 nikaacha wokovu. Nikiwa form 2, miaka 17 nikaokoka.
Nilipookoka tangu siku hiyo nilifanya uamuzi, mimi na Yesu. Siwezi kukwambia safari hii imekuwa nyepesi. Imekuwa ni ya kujikwaa na hata wakati mwingine kuanguka. Lakini Biblia inasema mwenye haki wa Bwana aweza kuanguka hata mara saba, anajikung'uta, anasonga mbele. Tunasonga mbele. Nimesimama toka wakati huo, sijaacha kumtafuta Bwana, sijamkimbia Mungu kwa sababu ya madhaifu nilionayo, ila kila nikiyaona namrudia Mungu ili Mungu anitengeneze. Na hata sasa sio kwamba nimefika. Kuna mambo mengi sana bado nang'ang'ana kama mchungaji, bado nang'ang'ana kama baba, bado nang'ang'ana kama mwanamume, lakini hayanifanyi niache kumtumikia Mungu wangu. Ninajifunza kuukomboa wakati, ninajua kuna siku nitasimama mbele za Bwana wangu kutoa hesabu. Kwa hiyo I cannot lose my time. Tena najitahidi kuwa bora. Hebu ambia jirani yako, jitahidi kuwa bora. Na sikiliza, namna pekee ya kujitahidi. Sasa kujitahidi sio neno zuri, kwa sababu katika wokovu hatujitahidi. Umeelewa? Wokovu sio kujitahidi, ila wokovu ni kumfanya Yesu Kristo akuwezeshe kuwa bora. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, unajua kuna hii shida ninayo, na Bwana atakutengeneza. Mwambie Bwana, hii nataka kuiacha, na Mungu atakusababisha utaiacha. Sasa wewe kila siku umeridhika na hiyo hali. Huwa nawaambia hivi, dhambi huwezi ukaiacha mpaka umeichoka. Fika mahali uichoke, mwambie Mungu, nimeikinai. Bwana, nimeichoka hii, nataka kutoka katika hii. Mungu atakutoa. Hizi habari za kusema huu ni udhaifu wangu, wewe hujadhariwa na udhaifu huo. Na sijui kwa nini leo nimekaa hapa, lakini najua kuna mtu nazungumza naye. Inaendelea kukutesa kwa sababu umeipa nafasi. Achana nayo leo. Hebu mgeukie jirani yako mwambie achana nayo leo. Achana nayo leo. Anza kutumia kwa ubora kile Mungu alichokuwekea ndani yako. Sikiliza, Mungu wetu hawezi akatuomba kufanya kitu anachojua hatuwezi kukifanya. Ukiona Mungu anakuomba kufanya chochote ni kwa sababu amekwisha kukupa uwezo wa kukifanya. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la mwisho, la ngapi hilo? La sita lililomsaidia Daudi. Labda kabla sijaenda katika jambo hili, angalia pale pale katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 48. Daudi alitumia bora alichokuwa nacho. Angalia mstari wa 48, Samueli wa kwanza 17 48. Anasemaje pale? Anasema hivi: ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi akapiga mbio akamkimbilia ili akutane na yule Mfilisti. 49 mpaka 50 anasemaje? 49 anasemaje? Daudi akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika paji la uso wake. Jiwe hilo likamuingia kipajini, akaanguka kifudifudi. Sasa watu wengi sana wakisikia alimpiga Mfilisti katika paji, wanadhani paji la Mfilisti lilikuwa wazi hivi. Sasa sina muda wa kuwaonyesha picha hapo, lakini wale walikuwa wanatengeneza kofia, wale maaskari walikuwa wanatengeneza kofia ambayo hapa hivi imepita, imeacha ili eneo la mdomo. Ehe, kitu kama hicho. Sasa jiulize, iliwezekanaje Daudi kupitisha jiwe pale akamtandika yule mtu kama sio uongozi wa kimungu, kama sio mtu ambaye alikuwa anafanyia mazoezi kurusha kombeo? Ina maana kila wakati Daudi akiwa kule msituni anachunga kondoo, anaweka jiwe kwenye kombeo lake, anazungusha, anajaribu kulenga ile chuma, anajaribu, ataikosa mara ya kwanza, anaweka, anarusha. Inawezekana lilikuwa ni jambo la muda mrefu akifanyia mazoezi, anajaribu tu, anaweza. Kuna watu mko hapa, kuna vitu vinawashinda, usijaribu mara moja ukasema imenishinda, jaribu tena. Anaweza kumpiga katikati ya paji la uso kwa sababu alikuwa na mazoezi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, Daudi aligeuza vita kutoka kuwa vyake na kuvifanya kuwa vita vya Bwana. Namna rahisi ya kushinda vita yoyote, namna rahisi Ya kuingia mahali popote Zabulon na kupamiliki. Geuza hiyo ajenda kutoka kuwa ya kwako ifanye kuwa ya Mungu. Kuna mnyama mmoja ndege, nimejifunza sifa zake, tai. Tai anapokuwa anapigana na nyoka yule mkubwa kobra, ukipigana naye hapa chini nyoka lazima atamshinda tai. Sasa tai anachokifanya, anamchukua huyu nyoka, anaenda naye juu kabisa, alafu akifika juu kabisa mahali pasipokuwa na hewa anamwachia. Sasa kwa sababu nyoka amepelekwa mahali ambapo sio pake, nyoka anaanza kutapatapa, alafu tai anakuja anamdaka tena pap, alafu anaruka naye mpaka juu, alafu anamwachia. Nyoka anatapatapa tena pap, alafu anamdaka tena anaruka naye. Akifanya mara tatu, hata awe nyoka mkubwa kiasi gani, pumzi inakwisha, nyoka anakufa. Nini? Amemhamisha kumpeleka katika sehemu ambayo sio ya kwako. Unashindwa kwa sababu umeviweka vita ardhini. Vitoe vita kutoka ardhini, vipeleke katika ulimwengu wa roho. We nitukane, nizushie skendo zozote unazojisikia kuzifanya, hutanisikia nikikujibu hata siku moja. Mimi nitahamisha vita kutoka katika damu na nyama, nitavipeleka rohoni, tutakutania rohoni. Geuza vita vyako kutoka kuwa vita vya kwako viwe vita vya Bwana. Unakuwa kama Gideoni, unaingia kwenye maombi, unatandaza. Naambia Mungu, umesikia huyu Dickson alichonisemea hiki hapa Bwana. Na Mungu wewe unajua haya aliyosema yote ni uongo. Alafu namwambia Mungu, shughulika naye. Tukisalimkutana na kusalimia vizuri, tunacheka, nasema lijinga hili linatukanwa limenyamaza. Vita viko kwenye ulimwengu wa roho, na hakuna vita kwenye ulimwengu wa roho huwa inashindwa. That's why, ndio maana huwezi ukanikuta hata siku moja madhabahuni nagombana wala kumsema mtu yote, hata nitukane vipi. Wewe tukana tu, ila hapa nitakuinua tu, nitakuweka kwenye ulimwengu wa roho, utakutana na yule aliyenituma kazi. Shida yako ni hiyo. Asante. Shida yako ni hiyo. Vita umevifanya vya kwako. Vya kwako. Nakumbuka wakati fulani, wakati ndio tumeoana na mke wangu, kipindi hicho mtu akitutifua, mama anasema, baba, hawajui mimi ni mtoto wa Uswahilini. Sijui nimvue Yesu nimweke hapa, alafu nimshirikishe maumivu ya kuishi Uswahilini. Yaani nimshirikishe maumivu. Naomba mama tulia. Anasema hajui mimi, hawajui mimi ni mtoto wa Uswahilini. Namwambia najua mimi nilioa mtoto wapi? Wa Uswahilini, tulia. Mwambie jirani yako, acha ufanye mwili wako uache kuishi. Shida yako bado mwili unaishi. Bwana asifiwe. Umetukana na wewe unatukana. Umesema na wewe unajibu. Kuna vitu vingine sio vya kujibu. Daudi anamwambia yule Mfilisti, anamwambia Mfilisti, anamwambia hivi, unadhani mimi ni mbwa paka unanijia? Angalia, ngoja nikupeleke pale, maana wakati mwingine angalia Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 47, 41 mpaka 47. Tusome pale. Alafu nimalize. Samueli wa kwanza 17 41 mpaka 47. Angalia. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi. Alipomsogelea Daudi na kumkaribia, na pamoja na yule aliyekuwa amemchukulia ngao. Sasa Mfilisti anajaribu kuchungulia, huyu kijana mbona yuko? Angalia 42. Mfilisti alipomtazama huku na kule, akamwona Daudi, akamdharau, akasema, ah! Kwa kuwa alikuwa ni kijana tu mwekundu tena mwenye sura nzuri, alikuwa handsome.
Daudi alikuwa handsome. Angalia, akamwambiaje 40? Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Yaani akamwambia leo miungu yangu inakula nyama yako. Leo tunashinda. Kama wewe ambavyo kule wanakutukana, wanakwambia angalia 45. 45, Daudi Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, anamwambiaje? Anamwambia wewe unanijia mimi. Sasa Daudi anabadilisha vita kutoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, anapeleka katika ulimwengu wa roho. Anamwambia wewe unanijia mimi kwa upanga, unanijia mimi kwa fumo, unanijia mimi kwa mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel, ambao umewatukana leo hii. Kwa hiyo wakati anarusha kombeo, jiwe, Daudi alikuwa anajua mimi sio nairusha jiwe, ila malaika ataliguide, ataliongoza jiwe hili, litapenya katikati ya lile fuvu na litaingia pale. Kwa sababu aliongozwa na mimi naongozwa na Bwana wa majeshi. Zaburi ya 60 mstari wa 12, usiende hapo, watasoma kwa wakati, wanasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Angalia 40, anasema hivi, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga wewe na kukuondolea kichwa chako. Sasa sikiliza, wakati Daudi anamwambia nitakuondolea kichwa chako, hakuwa na upanga. Sikiliza, watu hamnielewi. Kuna silaha uhitaji kubeba, utazipata kwa adui yako mwenyewe. Anasema wewe unanijia siku hii ya leo Bwana Mungu atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Anamwambia nitakuondolea kichwa chake, hana kifaa cha kumuondolea kichwa. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa Mungu yuko Mungu katika Israel. 47. 47 anasemaje? Nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya nani? Shida umevifanya vita ni vya kwako. Daudi alipompiga, sasa sina muda tungesoma hapo. Baada ya Mfilisti kuwa ameanguka, alienda akauvuta upanga ule ule wa Mfilisti, akamkata kichwa chake, akakibeba kichwa, akachukua na upanga. Kuna silaha uhitaji kubeba, utazikuta kwa adui. Kuna mitaji uhitaji kutafuta, wakianguka utaiokota. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Dennis uhitaji kununua, wakipigwa wakati wanatafuta msaada watakupatia. Nitakupa chochote mchungaji, niombee tu nitoke katika shida hii. Akimaliza kuombea anasema mchungaji, ile gari nimeleta hapa kama sadaka. Kuna vitu uhitaji kuombea, kuna vitu uhitaji kuang'ang'ana navyo, kuna vitu uhitaji, unachotakiwa kujua kutumia vizuri silaha uliyopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amisha vita kutoka kuwa vyako, vipeleke kuwa ni vya. Acha kujipigania. Mgeukie jirani yako mwambie acha kujipigania. Umejipigania sana ofisini kwako, umejipigania sana kwa mawifi zako, umejaribu kuonyesha jina lako ni zuri, unampenda kaka yao, umefanya unawapikia, unawafulia, unawapelekea zawadi, bado wanakusema. Badilisha vita, badilisha strategy, peleka kwenye ulimwengu wa roho. Oh, haleluya! Anza kukaa. Ulikuwa na muda wa lisali moja kwenye maombi, anza kukaa masaa mawili, anza kukaa masaa matatu. Ulikuwa huwezi kuomba dakika 15, anza kuwaombea. Ukiingia unawataja tu, we una maneno mengi, unakuwa kama Gideon. Mungu umesikia waliosema, sizai najazaga choo tu, sawa. Mungu umeyasikia. Wewe sasa Mungu nimekuja, wewe unayefungua na kufunga matumbo, ili tumbo ni lako. Wewe una spare Bwana. Nimekuja uwaonyesha kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa anaokoa yeye Mungu mwenyewe, kwa sababu vita sio vya kwangu, vita ni vyako. Shida unashindwa vita mpaka leo kwa sababu umeifanya vita kuwa ya kwako. Geuza vita kutoka kuwa ya kwako Zabuloni, ifanye kuwa vita ya Mungu. Mwambie Mungu, nikifunga biashara hii hakuna fungu la kumi, hakuna sadaka kwenye ufalme. Shida yako anakuambia ngoja tuone atafunga. Unaambia Mungu umesikia wanasema nitafunga, lakini sikiliza, ikifunga hakuna fungu la kumi, ikifunga hakuna sadaka za ujenzi, ukifunga hakuna sadaka za maendeleo MTBC. Sasa na wewe kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka za maendeleo, alafu uone Bwana Yesu, uone kama Mungu atageuza vita vya kwako. Shida yako umefanya vita vimekuwa vya kwako, vigeuze vita viwe vya Bwana. Mchungaji, namalizia. Unageuzaje vita kutoka kuwa vya kwako Na kuvifanya kuwa vya Bwana. Mfanye Mungu kuwa partner, sehemu ya unachokifanya. Amnielewe ninachozungumzisha ni mfanye Mungu kuwa sehemu ya nini unachokifanya. Mfanye Mungu kuwa sehemu. Wai kazini kwako ombea. Wai eneo lako la biashara ombea. Toa sadaka, toa mapato ya kazi unayoipata madhabahuni. Wamekudanganya watu wakakwambia kutoa fungu la 10 ni agano la kale, shauri yako. We kaa hapo. Kaa tu hapo. Utaelewa siku moja. Unamfanya Mungu kwa sehemu. Unatoa kwa ukarimu. Unafanya kwa ukarimu. Unasaidia wajane, unasaidia yatima kutoka katika mapato ya kazi yako, mapato ya biashara yako. Alafu ikifika mahali unamwambia Mungu, angalia Mungu, nimegeuza. Vita ni vya kwako hivi. Hii biashara ikifungwa kuna wajane hawatakula. Kuna yatima hawataenda shule. Mungu, kuna mambo kanisani yatakwama. Sasa vita unapigana mwenyewe, sadaka utoi, ufanye chochote kanisani, hata Mungu akiangalia niokoe, niokoe cha nini sasa? Acha kife. Mungu ni mwekezaji Bwana. Anawekeza kwa mahali palipo na faida. Unakumbuka ule mti ulikuwa uzai, akasema ni ukate, akamwambia uwekee mbolea mwaka huu mmoja tuone kama hautazaa. Mungu ni mtu anataka faida. Wachungaji tunataka faida. Kila siku nakuombea, kila siku nafunga kwa ajili yako, kila siku ulikuwa una kazi, nafunga, namtafuta Mungu, naomba mpaka siku inapata kazi, najua umepata kazi, nitaanza kuona fungu la 10 utoi. Nataka kuona sadaka utoi. Unadhani mimi ni chuma ambaye siishiwi huko? Na mimi nguvu inaisha ya kukuombea. Mwambie jirani yako tunaambiane ukweli. Oh, mchungaji, unajua safari zangu za nje ya nchi zimefunga mchungaji. Mungu, mchungaji omba pale. Nachukua kwa uaminifu Dennis na kuombea. Safari za nje naziombea, nafunga, nakaa mbele za Bwana mpaka zinaanza kufunguka. Ya kwanza imeenda ola, ya pili umeenda ola, ya tatu umeenda ola. Naomba tena, naacha. Zinanisaidia nini? Mimi siwekezi nguvu zangu mahali pasipokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mchungaji, unajua tumbo langu limefunga, naomba, naomba, naomba nisaidie Mungu afungue. Haya, tunaomba. Mtoto wa kwanza amekuja, ulikuwa unahudhuria ibada zote, ghafla unaanza kuacha. Huji tena ibadani. Inafika Jumapili unaondoka hata uage. Unafikiri ukija niombe mtoto wa pili nitaomba kwa nguvu ile nilikuwa naomba nayo ya kwanza? Kumbukeni hawa sisi ni wanadamu, ni miili. Usisahau hilo. Tuna hisia. Nasikiliza mama mchungaji, mtu akikupenda unajua. Hata kama hapa mdomoni ana pretend anakupenda, ukule nje anakutukana, unajua. Nafsi, kilindi kinazungumza na kilindi. Nikisogeleana na mtu anayenichukia ninajua tu. Hata nikiigiza kumsalimia ninajua hapa nimeigiza, kilindi kimegoma. Na nashukuru Mungu sasa hivi Mungu amenisaidia. Kuna watu najua hata wakija niwaombee, najua huyu akifanikiwa anaondoka. Kwa hiyo na mimi nimejifunza namna, kuna aina ya maombi nimejifunza kumwombea. Mungu mpe za wastani. Haya ni maombi ya Suleimani au ni uongo? Ya Suleimani, mpe za wastani ili asikimbie. Asikuache Bwana. Mpe za wastani. Kwa hiyo Mungu anakuchapa za wastani, tunaendelea kuonana hapa nini? Kanisani. Ukikaa vizuri namwambia Mungu ongeza kidogo. Ongeza kidogo. Kwa hiyo tunaenda kwa wastani mpaka utakapo grow. It is until you grow fat. Mpaka utakaponenepa na kuwa. Aliambiwa Esau, utakaponenepa na shingo yako itavunja nira. Kuna watu mnashindwa kunenepa kufika mahali pa kuvunja nira iliyoko shingoni mwenu. Kwa nini? Mmeshindwa kumfanya Mungu kuwa partner. Naombiaga kitu, naomba nirudie alafu tumalize ibada. Chochote ulichokipata madhabahuni, chochote ulichokipata kwenye maombi, Unakitegemeza madhabahuni au kwa maombi? Kama ulikipata kwa kutoa sadaka, usidanganywe ukaacha kutoa sadaka. Kama ulikipata kwa maombi, usidanganywe ukaacha maombi. Shida yenu mnadanganywa, walimu ni wengi. Sasa je, sikilizeni kila mtu, kuleni mataputapu yote, kula tu. Alafu tutajuana pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenisikia na kunielewa leo? Wangapi unasema niko tayari kwenda katika umiliki huu Mungu anaotaka niweze kwenda? Wangapi kuna shauku unayo ndani yako ya mahali unatamani Mungu akupeleke na ulikuwa hujafika? Simama tu pale ulipo, una shauku hiyo, kuna mahali unapaona. Nataka uwe na bigger picture, uwe na picha kubwa sahihi ya mahali ambapo unatamani ya kwamba Mungu akupeleke mchana huu wa leo. Na Mungu wetu ana uwezo. Our God is able. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20 anasema na Mungu wetu anaweza kutujaza na kila chochote tunachokihitaji kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Mchana wa leo tunataka kuactivate nguvu ya kimungu iliyoko ndani yako. Funika tu macho yako, omba, mwambie Bwana Mungu, mwambie nimesikia namna ambavyo Daudi alikuimarika. Nataka ufalme wako uweze kujengwa. Baba, unaponiimarisha, ninataka nikuahidi leo. Nataka nikuahidi leo ya kwamba Bwana, nitasimama na ufalme wako, nitasimama na kazi yako. Mungu, sitakuangusha katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli Bwana, nimekuwa najichanganya, ni kweli nimekuwa naishi maisha ambayo wakati mwingine hayakupendeze, lakini Mungu ukinifanikisha saa hii, ukiyagusa na kuyainua maisha yangu saa hii, Baba, nakuhakikishia ya kwamba nitasimama kwa uaminifu ukiniwezesha mbele zako. Inua sauti yako. Karabashanda rabose. Basi atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Iko nguvu ambayo Mungu anataka kuiactivate ndani yako. Sikiliza, kiwango cha biashara unachokiishi sio cha kwako. Kiwango cha kazi ulichonacho sio cha kwako. Aina ya umiliki na utawala ulionayo sio ya kwako. God has a big agenda. Mungu ana agenda kubwa zaidi ya hiyo. Anataka saa hii na wakati huu Mungu awe sehemu yako. Bwana anataka kuona sehemu katika maisha yako.
Rimasakatelebosa, Bwana nisaidie.
May the agenda of God prosper.
Makatalaboshatalamayanta.
Agenda ya kimungu ifanikiwe.
My God,
Agenda ya kimungu ndani yako ifanikiwe.
katika jina la Yesu, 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 akaifanikisha katika jina la Yesu.
Nasema agenda ya kimungu ndani yako ifanikiwe. Biashara iliyo na agenda ya kimungu, kazi iliyo na agenda ya kimungu, familia iliyo na agenda ya kimungu, Mungu akaifanikishe katika jina la Yesu Kristo. Kila anayeutanguliza ufalme wa Mungu mbele yake, Bwana akainuke kwa ajili yake katika jina la Yesu.
Yes Lord, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ipakatalabasetereboza ripasakatalekosataya.
Mwambie tu Mungu, mwambie Bwana afanikishe wito ulioko ndani yako, afanikishe shauku iliyoko ndani yako, afanikishe kiu iliyoko ndani yako, aifanikishe hilo jambo unaloliona ndani yako.
Bwana tufanikishe, Bwana tusaidie, Bwana tufanikishe, Bwana. Ripasatalabasheteleboza ripakatalamahanta. Fanikisha, fanikisha e Bwana, fanikisha e Bwana yale maono yaliyo ndani yetu, fanikisha ule ukuu ulio ndani yetu.
Karabosa. Thank you, Jesus.
Ripaseketeremohanta, fanikisha e Bwana, fanikisha e Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ripasakatalaba, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Ripasakatekorabasa rimaseketereboza karibasata yamanta, fanikisha e Bwana, fanikisha e Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oria masatalia makante, yale maono umepanda ndani, ile bidii na nguvu umepanda ndani, fanikisha tena e Bwana, niinue tena e Bwana, niwezeshe tena e Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ripasatereboza rimakanta lekosa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu, leo hii natamani kumiliki, natamani kutawala, natamani kutandawaa, natamani kutamalaki, natamani kuingia kila mahali
Bwana Yesu, leo hii natamani kumiliki, natamani kutawala, natamani kutandawaa, natamani kutandawaa, natamani kuingia kila mahali unakotaka niweze kuingia, lakini ufunguo ni huu Bwana.
unapotaka niweze kuingia, lakini ufunguo ni huu Bwana. Nataka nikufanye wewe uwe sehemu ya hiki ninachokifanya.
Nataka nikufanye wewe uwe sehemu ya hiki ninachokifanya.
Sema Bwana Yesu, fungua macho yangu, fungua fahamu zangu, fungua akili zangu, ili niweze kuona namna gani Bwana utakuwa sehemu katika ninachokifanya, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, fungua macho yangu, fungua fahamu zangu, fungua akili zangu, ili niweze kuona namna gani Bwana utakuwa sehemu katika ninachokifanya, katika jina la Kuanzia leo hii, ninapoondoka katika madhabahu hii, Nisemeshe Bwana.
Kuanzia leo hii, ninapoondoka mahali hapa, nisemeshe Bwana. Sema nami Bwana.
Sema nami Bwana.
Nizungumzishe Bwana.
Nizungumzishe Bwana.
Zungumza nami Bwana.
Sema nami Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Asante Bwana.
Kwa kuwa nitasikia.
Kwa kuwa nitasikia.
Na nitafanya.
Na nitafanya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mpe Yesu Kristo makofi.
Yes.
Hallelujah.